Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto. So hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Yeah, it's Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, nawashukuru guys for the support you're giving me. Mmekuwa mkinisupport sana hadi kwa in my content creation journey. Yeah. Nimekuwa nikiona full support from you guys. Aki mko na roho nzuri sana. On Instagram, on TikTok, on YouTube, kote nimeona tu mmekuwa a big support to me. Yeah. Nimependa sana hiyo support yenu and may God bless you all. May God bless you all in Jesus name. Yeah. So guys, sahi TikTok tuko 113K subscriber, followers. 113K followers. Instagram tuko 4K, 4.1, I guess 4.1K followers. Wengine ni wapi? YouTube tuko 9.6, 9.6K. Imagine 9.6K subscribers YouTube. That's not easy, my friend. Yeah. So guys, thank you. Nawapenda sana. Keep supporting. Sasa niko kazi, nimeletwa site ingine tena, Crest Security Service huku Diani bana. Huwezi fanya kazi mahali pamoja, unapigwa ma shift shift kiasi ya. So sasa nimeshiftiwa tena, niko upande mwingine, mahali pengine panaitwa Cocos, huko Diani Beach. Yeah. I'm here leo niko nashikilia doria huku, kuna mtu ako off ya. Guys, I'll keep on insisting that kama kuna kitu inaweza kupatia pesa ifanye before thinking about your certificates, before thinking about your qualification, before thinking how beautiful you are. Yeah, as far as it's not gayism and prostitution, just do it. Yeah, and drug dealing. Yeah, at least kama unafanya drug dealing, my friend, serikali iko na mkono mfupi mrefu, I mean, yeah, itakushika tu. So guys, kama kuna kitu inaweza kupatia pesa na ni legal thing, the legal things then zenye zinakupatia pesa, my friend, do them. Yeah, usi underestimate kazi, bora tu pesa inaingia. Yeah, that's why I'm doing Crest with Crest Security Services, but deep down niko na bachelor in accounting and finance. Yeah, and I got all social media handles zenye ziko na followers. I just believe in God's time. Yeah, so nangojea God's time, probably ikijipa, I just stop being a guard. But for now siwezi keti chini ati niseme na create content na sina kitu ya kukula. Yeah, hata ku create content inataka ukuwa umeshiba bana. Na kama hujashiba, how will you record a video? Kama venye na record video moja hivi. How could I record kama sina kitu ya kukula? Yeah, so sometimes it needs a lot of sacrifice. So mi nikaamua kujisacrifice, at least let me do this Crest Security Services. Nikingoja YouTube channel probably jipe ama probably nipate brand through TikTok. Huwezi jua. Yeah. So guys, napenda sana. Keep supporting me, keep subscribing to my YouTube channel and inshallah we shall hit that place yenye tuna aim. Yeah. Otherwise guys, I just want to talk about shows za Diamond zenye zilishawahi kujaa sana. Show za Diamond zenye zishawahi kujaa sana. So tukianza na show ya kwanza, show yenye alivunja record sana ni show ya America yenye alipiga juzi akiwa America, sijui ilikuwa kunaitwa aje huko. Sijui ni Rangers, Glasgow Rangers, no. Hiyo wapi? UK. Yeah, I think it's UK. Huko Diamond Platnumz huko alichafua bana, alipiga show moja hivi hadi Baba Levo akakuwa anatupostia daily. Kuna ingine alipiga Nairobi Kenya, Nairobi Kenya, at least alijaza hapo, alipata watu 1 billion, 1 billion people and each person was paying 15K per ticket, so alitoka na madoo. Na nikiwaambia Diamond ni msanii ako na pesa, muamini. Imagine nyinyi mna host event, kazi yake tu ni kulipwa kuja perform 15 minutes, 30 minutes. Ingine ni ile siku ya Raila alikuja hapa siku ya campaign akaimba akafanya nini, whatever he did, yeah, for 5 minutes akalipwa 10 million. So hiyo pia alijaza sana hiyo, at least hiyo nayo alijaza, hatuwezi sema hakujaza, hiyo alijaza. Yeah, hata kama wewe ni hater. Another thing, another show yenye alijaza sana ni ile ya Zimbabwe, ile aliimba oh, babuni.
Mani mani watora mari oh, mani yo. Haya, Watora Mari, hiyo nyimbo yenye aliimba wakati alikuwa anapiga show Zimbabwe. Yeah, hiyo show iliweza sana. Another one ile alipiga show, hizi show zake za Tanzania, hizi za Wasafi Festivals, hizo zote tuseme huwa anajaza. Watanzania wote wanaenda. Yaani everyone loves Diamond hapo na Tanzania, hadi nashangaa huyo jamaa amewashikia miti ama ni kwamba muziki wake ni mtamu. But personally I can't resist kwenda show ya Diamond kama mwanzo iwekwe bure, siwezi kosa kwenda. Yeah, so I also love him as a brother. Yeah. Ako na show kali, hata wewe mwenyewe ukiangalia tu show zake zinakuanga zimeenda shule, plus the vibe, plus the dancing. Anajua ni dancer mkali sana. And beside all, Diamond anakuanga motivational speaker wangu, like he's my role model. Yeah. When I just see how he struggled with life and where he is now, I just feel motivated. I just feel like I can be a better person in life. Yeah. Show zingine ni yenye alipiga Uganda, akakuja akapiga ingine Sudan. Hizo nazo pia aliweza. Na Diamond sidhani kama amepiga show Somalia. He should organize one in Somalia, yeah. Ingine ni ile alipiga akiwa Inter Miami, ingine akapiga akiwa Celtic, is it Celtic? I don't know. Yeah, whatever. Yeah, so Diamond amepiga show nyingi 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 na kila show amekuwa akihit bana. Na ndio zimemuongezea subscribers mpaka sasa yako 10 million subscribers. So guys, if you don't know Diamond Platnumz, so Diamond Platnumz is an East African artist, ni East African artist mwenye ako ana base in Tanzania. Yeah, anaishi Dar es Salaam, Tanzania. Ako ndo manager wa Wasafi, Wasafi TV, Wasafi manager wa kila kitu yenye kiko under Wasafi. Zoom Extra ni yake, Wasafi Bet ni yake. Pia ni brand ambassador wa Serengeti, Serengeti Beers I think. Yeah. And brand ambassador wa Airtel Tanzania. Yeah. Pia ni husband to Zuchu. Kama unajua Zuchu ni husband wake. And guys, please subscribe to my YouTube channel. The next video will be show za Zuchu zilizo trend zaidi, zilizoweza sana ama alizojaza sana. Yeah. Show za Zuchu alizojaza sana watu, yani show zenye zilijaa ziliweza, yani show zake moto moto, yeah. So is a dad to Latifa and Nilan. Pia kuna kale katoto kake Nasib Junior. Is a husband of six, yeah, husband of six. Akona mabibi, akona Zuchu, akona Hamisa Mobetto, akona Zari the Boss Lady, akona Tanasha Donna, akona Aunty Ezekiel, akona Kajala Masanja. Yani Diamond ndo msanii ametafuna kila mstaa mwenye unamwona saa hii huko, isipokuwa Paula Kajala kalikuwa kanamtaka, akajui kama Kajala Masanja mama yake alitafuna. So unaona. Tukisonga songa about Diamond anaona TikTok account yenye iko na almost 10K followers, ako na almost 11K subscribers. Not K, million I mean, yeah. K ni zetu sisi wenye tuna struggle struggle sahi. Yeah. Diamond Platnumz, most followers wanatoka Kenya, wengine wanatoka Tanzania. Yeah, from there then there are others, but Kenyans are the one who have followed Diamond Platnumz kwa sana. Also Kenyans who are in Gulf, yeah, hao ndio wamemfollow sana Diamond Platnumz. Others guys, keep subscribing to my YouTube channel. Tukutane kwa next video yenye tutakuwa tunaongelea nyimbo za show za Diamond za Zuchu zenye zitakuwa zimetrend, zenye zilikuwa zimetrend sana, na everything that you want to know about Zuchu utapata hapo, yeah. Otherwise, my WhatsApp number is 0111535444 in case you want us to communicate, in case you want us to, kama unataka tupige content, yeah, in case kama unataka kunitafuta, my WhatsApp number ni hiyo 0111535444, na hiyo hiyo ndio iko M-Pesa in case you want to gift me, yeah, just find me through those contacts, yeah. Kama unataka tuongee, kama unataka call 0111535444. Follow me, other links ziko hapo kwa bio ya, not bio, description ya YouTube channel, yeah.
Ukienda kuangalia total views zangu utaona links za kila social media handle. Find me there, let's talk, let's know each other, let's socialize, yeah. And I am single. Kama unajisikia unaweza date mtu kama mimi, just DM uniambie, "Boss Mtoto, by the way, I feel like we can be great people, me and you, yeah, great couple, yeah." Tukiguzanisha kasusu tunaweza kuwa watu wakubwa, watu wakali wakali, yeah. Otherwise guys, I'm about to start content creation, real content creation. I just want to be, I think sijui tukue watu wa musician, not, we don't want to be musician, musician maisha. Nataka tukue watu wa actors, yeah. I'll choose my actors, at least we'll be staging something and then, yeah. But once my YouTube channel is monetized and it is past 10K subscribers, yeah. Otherwise guys, keep subscribing, mtapata kazi, yeah. Keep angalieni post zangu za YouTube, mtakuwa mnaona kama nime market, kama kuna chances za kuact at least, yeah. Otherwise guys, goodbye, thank you, and let's meet in the next video. Next video nimewambia ni video za Zuchu zenye zilitrend zaidi, yeah. Leo niko hapa, nimewekwa hapa, yeah. I'm very angry but I have to record this video. Sasa ni saa 7 mchana, yeah. Thank you guys, goodbye. Let's meet in the next video. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto, Boss Mtoto from Ukunda Diani. Thank you guys for being part of my journey, at least support hadi penye nimefikia, yeah. Thank you guys, I really appreciate so much, yeah. Siwezi sema ni juu mimi ni mkali, I don't know, or I'm good in sweet talking, I'm good in content creation. No. Just by God's grace plus your support guys. Thank you so much. God's favor is upon me and I thank God for all that. Yeah, TikTok tunaelekea 114K followers, yeah. I know the future is bright, yeah. Ipo siku tu tuta make it. Ipo siku, yeah. Thank you guys, keep subscribing to YouTube channel, keep watching my last videos, yeah. Ukiona video nikaa iko ilienda kinyume na matarajio yako, I'm really sorry, really really sorry, yeah. So guys, as I promised you, kuna hiyo video ya kwanza yenye nilitoa ya nyimbo za Diamond zenye zilitrend sana na pia show zake zenye zilijaa sana, yeah. So tukifanya recap ya last video, the last video we said that nyimbo zenye zilifanya vizuri sana za Diamond ni wa ile alifanya na Koffi Olomide, kuna Achi, kuna ile yenye alifanya pia na Fally Ipupa, na kuna ile nyingine alifanya na ile Mkongo mwingine, yeah. But nyimbo zake zenye zimeenda sana mostly ni yenye alifanya na watu wa Kongo, yeah. So that's what we said. Tukasema show zenye zilijaa sana, kuna ile yenye alifanya akiwa Amerika, kuna zenye amefanya Kenya, zingine akafanya Uganda, Ethiopia. So Somalia tulisema we are not sure if ashaifanya collab, not collab, ashaipiga show huko, yeah, we are not sure. Sudan we are sure everything, yeah. Thank you guys. So today I just want to talk about Zuchu. Tunataka tuongelee Zuchu. Kuna ile ngoma ya Naringa inasema my name is Zuhura Othman, I don't know, my music career started when I was very very little, yeah. So kumaanisha Zuchu alipenda muziki kutoka kitambo, yeah. If ukichunguza ngoma yake venye aliongea, yeye mwenyewe ali-explain akasema her music career started when she was very little, when she was very very small, yeah. Na kusema kweli Zuchu amefanikiwa. Tangu ngoma yake ya kwanza sijui ilikuwa inaitwa Raha ama ni Sukari, whatever. Yeah, and now akona ngoma ina hit 100K, 100 million views. 100 million views, those are not few views, yeah. Hata mimi nikiweza pata 100 million views, that's a lot for me, yeah. Sukari, yeah. So hiyo video bado ina trend YouTube, it's ina gain followers day by day, day by day, day by day. Na hiyo ni solo, yani unapiga peke yako na una hit 100 million views. That's wow, that's romantic, that's sweet.
Yeah. So Zuchu kwa sote wenye tunamjua, tunajua Zuchu ni mkali. So ako na mamake Zuchu anaitwa, so this is Zuchu. Tuongelee Zuchu in a brief. So Zuchu is a wife to Diamond Platnumz. Yeah, is also a musician in Wasafi record label. Yeah. Yeye pia ni msanii wa kike. Yeye ndo msanii wa kike tu peke yake hapo. Yeah, pia ametoa ngoma nyingi na Mbosso na Rayvanny, akatoa ngoma na hajatoa na Harmonize. I will wish to see a combination of Zuchu and Harmonize or a combination of Zuchu and Nandy, kitu kaa hiyo, unaona? Zuchu feat Billnass, ushaona? I will like ama Zuchu feat Alikiba. So bado hajatoa ngoma na wao. Zuchu also mother-in-law wake anaitwa Mama Dangote kwa sababu ameloko. Mandugu wa Diamond wenye wanamuita Zuchu shemeji, kuna Esma Platnumz na wengine. So Zuchu can also be termed as the mother to Latifa because yes, ndio mama, ndio ako na babake hao watoto. So that's all you can say about Zuchu personal life, yeah. Sina namba yake tunawatumia muone. I don't have. So guys, I just have to talk about this Zuchu. Ngoma zake zenye ametoa ni nyingi, but personally naweza sema ngoma ilisumbua sana ni Sukari, Sukari by Zuchu. Kuna ile I Miss You ya Zuchu na Rayvanny na kuna Number One ya Zuchu na Rayvanny. So ngoma ingine ilisumbua sana ni Hani, nitampata wapi Hani? Kuna Amanda hiyo ametoa juzi inasumbua sana huko mtandaoni. Kuna hii ingine ya sisi ndo wale wale ndio tukata kasema tufiki mbali, sina lama. Yeah, so kuna hizo. Those are, I think, the songs that I know zilisumbua sana. Kuna ile yake na Jux pia. Kuna ile yenye kuna Show Me Quarantine, those are collaborations, yeah. So Zuchu in short, Zuchu ni mkali, yeah, tuseme hivyo tu, Zuchu ni mkali. Aha, tukienda kwa show zenye alijaza sana, kuna show nyingi sana zenye Zuchu amepiga. Kuna zenye amepiga Kenya, kuna zenye amepiga Uganda, kuna zenye amepiga Comoros, kuna zenye amepiga hajapiga America. America I don't think hajaenda America Zuchu bado. Yaani Zuchu amepiga kolabo nyingi tu, hata nyinyi wenyewe mnajua who Zuchu is, yeah. So Zuchu ni mkali, ametoa, but katika zile zimeweza ni mostly zile za Kenya na Tanzania. Hizo show amekuwa akiua, anaua huyo mzee. Achana na huyo mwanamke bana. Kama kuna ile ngoma alisema mnataka kumroga, uende mkakusanyike, shindo lake, shindo langu mimi mjikusanye wote. Shaona. Ayasema shikamoo dada, shikamoo, alafu usisahau Zuchu mama yake ni nani? Anasema kwanza niulizeni mtoto wa nani. Shaona. So Zuchu is a masterpiece. And Zuchu is a very, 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 very dangerous. Ikifika ni mziki. Anaweza kuosha kama ile Olila Kundu. Zuchu chu. Haya, kuna ile lollipop huyo lollipop. Haya, kuna mwambieni mwambieni. Haya, kuna yala. Kuna kwikwi. Kuna litawachoma. Kuna mtasubiri. So there are many songs zenye Zuchu amepiga na zinaua, na pia collab amepiga collab nyingi, not collab, hizo show nyingi akiwa na Diamond kwa stage. Na tumekuwa tukiona wana hizo Zuchu na Diamond wakifanya kitu yote tu lazima itatrend, unaona? So guys, that's all I know about Zuchu. Unless kama kuna any other opinion, you can just comment your view hapo chini. Thank you for watching the last video. Sasa tuta upload hii pia tuone kama mko na any comments. In case you want to reach me out, all my links are there kwa channel. Ukienda tu kwa YouTube channel yangu hapo Utaona links zote ziko hapo. Communicate me anywhere you want. Ukitaka YouTube, ukitaka TikTok, ukitaka Instagram, ukitaka wapi, links ziko hapo, yeah. You can just DM and I talk. Ukitaka collaboration ya TikTok, just tell me. But YouTube, I don't do collaborations. YouTube, I'll just record long videos I post. Tutafika tu watch hours one day, yeah. So because YouTube sasa inatafuta 10K subscribers kwenda mbele, yeah. Otherwise guys, thank you for supporting me na for real, for real, for real, I do love you so much. Napenda sana na I don't know how should I thank you guys for being part of my journey. Wallahi si rahisi. Najua subscriber wenye niko nao 9.67, 9.68K, 9.68K. That's not easy, my friend. That's not easy. And that's not for granted. You can't take that for granted. Eti, ah, mazee mimi ni beast. No. Because of people supporting you. Watu wangu wa Kenya, mafans wangu wa Kenya, Uganda, Tanzania, America, whatever, Nigeria, wote. Nawapenda sana na nawarank sana. I do rank you so much, you guys, yeah. And keep supporting me, keep following me, yeah. Nitawaletea vitu nzuri. Ni kamera bado sijapata, so I'm just recording using a phone and niko kazi kama mnavyoona, kuna kubomoa kunaendelea huko, yeah. Wanabomoa hii building and me as the guard, naona venye nakuanga mweusi, niliwaambia natafuta mama, natafuta basi dem. Haya sahii sasa sitafuti mama, natafuta basi dem yoyote mwenye ameiva, amebeba, yeah. Just reach out to me. WhatsApp number 01115354444, 01115354444. Just you want to support me with a camera, you want to support me with anything financially, you want to give me advice, 0111535. That is my WhatsApp number, my M-Pesa number, my everything, my call number. Hiyo ukipiga iko on 24/7, ukifanya nini, yeah. So guys, thank you for supporting and let's meet in the next video, yeah. Next video sasa tutaongelea kuhusu Mbosso na Rayvanny combination, yeah. Otherwise, napenda sana and let's keep on hustling, yeah. Niko Diani Ukunda sahii, kama unajua Diani huku Coast, yeah, niko huko. Mimi ni mzaliwa wa Mbegani. Mbegani nimesomea Mbegani Primary School, nikasomea Kwale High School, nikasomea Zetech University. Ni kazi tu ndio sijatafuta cause nimetafuta kazi na nimetafuta, siwezi sema sijatafuta. Nilitafuta but sikupata, but certificate yangu bado sijachukua, iko Zetech. I'm still lacking some school fees, but I hope nitazipata niende ni clear huko, yeah. Otherwise guys, thank you and let's keep enjoying my videos, yeah. YouTube is ours and you are my people, you are my family, Boss Mtoto family, yeah. My real name ni Eric Musyoka Kitongo, Eric Musyoka Kitongo or Samson, yeah. Goodbye, napenda sana, goodbye guys.